أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ayuha almuslimun, ala falnaqdi duyun Allah. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Waislam tulipe madeni ya Allah. Na khutba yangu ya leo itakuwa ina nukta kama mbili. Nukta ya kwanza, hal lillahi duyun? Je, kwani Allah ana madeni yake anayoyadai kwa viumbe wake? Nukta ya pili, wama hiya duyunullah, ni yepi sasa madeni ya Allah? Naam, jawabu ni kwamba lillahi ta'ala ala khalqihi duyun. Allah subhanahu wa ta'ala ana madeni yake anayotudai sisi kama viumbe vyake, kama viumbe tunavyodaiana madeni ya pesa, ya mali, ya vitu. Allah na yeye anatudai madeni yake. Wama hiya duyunullah, madeni ya Allah ni yapi sasa? Wa duyunullahi hiya faraiduhu allati faradaha alaina, na madeni ya Allah ndugu zangu ni zile fardhi alizozifaradhisha juu yetu. Allah alipotuagiza tusimamishe sala tano, asiyesimamisha sala tano huyo ni mdaiwa, na mdai ni Allah, na Allah ndiye anayemdai. Allah ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan na akatuwajibisha na akatulazimisha na kuwajibisha juu yetu tufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislam ambaye hatofunga Ramadhan maksudi kabisa, hana dharura ya kisheria, huyo anadaiwa zile funga na Allah jalla fi ulah. Na Muislam ambaye anafunga pindi atakapopata dharura, akaumwa au akasafiri, akaingia katika rukhsa ya Allah, hakufunga Ramadhan ikiisha, asipolipa madeni ya funga, huyo anadaiwa na Allah jalla fi ulah. Madeni ya Allah, Allah amekupa uwezo, amekupa mali, umefikia kiwango cha kuweza kutoa zaka, kisha hukutoa, hakika yako unadaiwa na Allah, kwa sababu ile ni fardhi amefaradhisha juu yako.
Na usipotekeleza faraidullah, yale mambo ambayo ameyafaradhisha juu yetu, hakika wewe ni mdaiwa na anayekudai ni Allah. Allah ametuwajibishia kwenda kutekeleza ibada ya haji kwa wale wenye uwezo, kisha usiende kutekeleza ibada ya haji, hakika yako wewe ni mdaiwa na anayekudai ni Allah jalla fi ulah. Naam, kam min almuslimina alaihim duyunun min Allah. Waislamu wangapi wana madeni chungu nzima wanazodaiwa na Allah jalla fi ulah, na wako bukheri wa afya, hawana noma wala kokoro, hawana tatizo lolote, mishipa haiwastuki. Allah anamdai mtu, ni siri yake. Mtu anadaiwa masiku matano Ramadhani iliyopita. Miongoni mwetu tuna madeni ya Ramadhani ya mwaka juzi na mwaka juzi, siri yake yeye na Mola wake, na ameuchuna. Familia haijui, wazazi hawajui, mwenyewe anajiona mjanja. Kwani ile ni haki ya nani? Ya wazazi wako, ndugu zako? La wallah. Kwani ile ni fardhi ya nani? Wazazi wako, ndugu zako? La wallah, ni fardhi ya Allah. Mwenye haki yake ni Allah, mwenye deni lake ni Allah, na Allah huwezi kumchakachua, anakusubiri siku ya Kiyama atakudai madeni yake. Naam, ala na'lam anna liduyuni khuturatan adhima. Waislam, hivi sisi hatujui ya kuwa madeni yana hatari kubwa sana katika Uislamu? Hadha idha kanat hadhihi duyun lilmakhluq, ikiwa mtu unadaiwa tu deni na viumbe, hilo ni jambo la hatari sana kwako wewe. Hebu niambie, ikiwa wewe unadaiwa madeni na Allah muumba na aliyeumba mbingu saba pasina nguzo. Ili uweze kunielewa vyema kabisa, naomba nikutajie hadithi mbili mpaka tatu zinazozungumzia mwanadamu kufariki na madeni ya watu. Sikwambii madeni ya muumba wa watu. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 1572, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Nafsi ya mu'min atakayefariki ili hali ameacha deni, madeni ya watu, pesa za watu, mali ya watu, vitu vya watu, nafsi yake itaning'inizwa kwa madeni yake mpaka ndugu zake wamlipie yale madeni. Hili likiwa ni deni la kiumbe. Ukifa na deni la kiumbe, nafsi yako itafungwa pahala maalum, itaning'inizwa na madeni yale ya viumbe mpaka ndugu zako wakulipie yale madeni. Hebu niambie, ikiwa unadaiwa na Allah jalla fi ulah. Kama hili halitoshi, katika Sahihu al-Imam an-Nasai hadithi nambari 4698, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha uhatari wa madeni ya viumbe tu kabla ya madeni ya Muumba, anasema walladhi nafsi biyadihi, mimi Muhammad ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, law anna rajulan qutila fi sabilillahi thumma uhyiya thumma qutila thumma uhyiya thumma qutila wa alayhi daynun ma dakhala aljanna.
Ninaapa kwa yule ambaye mimi Muhammad nafsi yangu iko mikononi mwake, lau kama kuna mtu amekwenda kupigana vita vya jihad akauawa akiwa shahid. Kufa shahid ni jambo kubwa sana. Mashahidi hawakoshwi, wanazikwa na madamu yao. Mashahidi wakitiwa kaburini tu Allah anawachukua na wanakula, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, huko waliko kwa Allah wanaenda kupewa maisha bora, mapema wanaanza kula riziki za Allah. Mashahidi wanaozeshwa wake 72. Hakuna jambo kubwa kama kupigana kwa ajili ya kuhakikisha neno la Allah linakuwa juu. Sasa Bwana Mtume anasema lau mmoja wenu, lau mtu akitoka akaenda kupigana jihad fi sabilillah akauawa, kisha Allah akamfufua, akapigana tena jihad akauawa, kisha tena Allah akamfufua, akapigana tena jihad, kisha akauawa katika jihad. Mara tatu amekufa katika vita vya jihad, lakini ana madeni ya viumbe, hatoingizwa peponi pamoja na kwamba yeye ni shahidi. Hii ikiwa ni deni ya viumbe, niambie ikiwa ni deni ya Allah jalla fi ulah. Al-Imam Ibn al-Muflih ana kitabu chake amekiita Al-Mubdi' fi Sharh al-Muqni'. Wakati anatafsiri hadithi hii, nafsu lmumini muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya muislam itafungamanishwa na deni lake, haitopelekwa peponi hata kama anastahiki kwenda peponi mpaka alipiwe madeni hayo na ndugu zake. Wakati anatafsiri hadithi hii akasema, la farqa baina daini llahi taala wa daini ladamiyi, hakuna tofauti baina ya madeni ya Allah na madeni ya viumbe. Nini maana yake? Atakayekufa na madeni ya viumbe, nafsi yake itafungamanishwa na deni lile, nafsi yake itaning'inizwa na deni lile, hatopelekwa peponi mpaka ndugu zake wamlipie. Ikiwa ni deni ya viumbe, nafsi itaning'inizwa mpaka alipiwe. Na ikiwa atakufa na madeni ya Allah, vivyo hivyo nafsi yake itafungamanishwa na kuning'inizwa mpaka alipiwe deni ya Allah. Wengi wetu tunaogopa sana madeni ya viumbe, na ni jambo muhimu, jambo sahihi sana kuogopa madeni ya viumbe, lakini deni la Allah ni kubwa zaidi kuliko hata deni la viumbe. Al-Imam Al-Bassam katika kitabu chake Tawdihul Ahkam min Bulughi al-Maram amenukuu kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, wa hadha ad-dainu sawa'un kana lillahi ta'ala, sawa'an kana lillahi ta'ala kazakati walhaji wa nadhri at-ta'ati walkafarati au liladamiyi kalamanati. Na deni ambalo linakusudiwa hapa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema liwe ni deni la Allah kama vile zaka, kama vile hija, au kama vile funga ya nadhiri. Ukiweka nadhiri, Allah akinipa kitu fulani nitafunga siku moja kwa ajili yake, Allah akakupa kisha hukufunga, hilo tayari ni deni la Allah, unapaswa ulilipe. Akasema deni linalozungumziwa hapa liwe ni deni la Allah au deni la viumbe, Deni ni deni, atakayekufa na deni ya Allah, deni la Allah au deni la viumbe, huyo nafsi yake itafungamanishwa na kuning'inizwa na deni lile mpaka alipiwe hilo deni. Kama hili halitoshi, nimalizie hadithi ya mwisho kuhusiana na uzito wa madeni ya viumbe tu. Na ukitaka khutba kamili niliwahi kutoa katika msikiti wa Nurul Yaqin ambao hivi sasa unajengwa na ujenzi wake hivi punde, Allah akijalia tunatarajia kuufungua. Niliwahi kuzungumzia uzito wa deni mbele ya Allah, khutba nzima ya Ijumaa. Ukitaka utaenda kutafuta katika media mbalimbali na inshallah utaikuta. Kwa kuwa leo sikusudii kuzungumzia madeni ya viumbe, na kusudia kuzungumzia deni moja tu katika madeni ya Allah. Kama mwalimu lazima nianze mbali, na katika kuanza mbali nimekuonyesheni uzito wa madeni ya kiumbe tu. Ikiwa madeni ya kiumbe yana uzito kiasi hiki, niambie madeni ya muumba mwenyewe. Katika sahihu ya al-Imami Ibn Majah hadithi nambari 2414, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha uzito wa mtu kufa na deni la mtu, deni la binadamu, akasema man mata wa alayhi dinarun au dirham, atakayekufa hali ya kuwa anadaiwa dinar au anadaiwa dirham au anadaiwa shilingi na viumbe, qudiya min hasanatihi, siku ya Kiyama wanaomdai watapewa thawabu zake. Watu wako aina mbili, tuambiane ukweli Waislamu. Kuna Waislamu, kwanza nikwambieni, maisha tulionayo bila ya deni wengi wetu hatuwezi kwenda. Wafanyabiashara wakubwa duniani wana madeni. Itakuwa mimi na wewe na kudaiana, kukopana, kukopeshana, jambo ambalo lipo katika Uislamu. Na iko siku nitakuja kuwakumbusha aya moja. Suratul Baqara inasema Muislamu ukimkopesha Muislamu mwenzako, deadline ikafika, mambo yake magumu, kashindwa kukulipa, Qur'ani imesema mpe tena muda. Kisha Qur'ani ikasema na ukimsamehe hilo ni bora kwako. Subhanallah. Waislamu wa zama hizi hawako tayari, acha kusameheana, kupeana muda. Mwanangu, tumekubaliana mwezi, unanizingua. Sasa kuanzia hapa riba zitaanza kusoma. Subhanallah. Waman fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa mambo yake ni magumu, endelea kumpa muhla, muda, mwambie haina neno, sina haraka na hili, itafute pole pole. Wa antasaddaqu khairun lakum, na mkisema uitoe sadaka kwake umsameh ni kheri kwako. Ni matajiri wangapi mtu amekukopa 50,000, 100,000 na bado unakomaa kudai, na wewe ni multi billionaire. Wasameh, wakati mwingine Allah atakusameh na wewe. Sasa Bwana Mtume anasema atakayefariki hali ya kuwa ana madeni ya watu, siku ya Kiyama atanyang'anywa thawabu zake, watapewa wale ambao wanamdai. Laisa thamma dinarun wala dirham, kwani siku hiyo hakuna kurejesheana pesa, kwa sababu hakuna pesa tena siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hukumu itakuwa aliyedhulumu ananyang'anywa thawabu, watapewa wale wanaomdai. Thawabu zikiisha, madhambi yao yatachukuliwa, atabebeshwa yeye. Hii ndio hukumu ya siku ya Kiyama. Sasa Waislamu, baada ya mukaddima huu mfupi kabisa, nataka tuishi na deni moja tu katika madeni ya Allah jalla fi ulah.
Uridu an udhakkirakum bidainin min duyuni rrahman, ala wa huwa dainu siyam. Nataka niwakumbushe deni moja tu katika madeni ya Rahmani, deni la funga. Kam minna alayhi duyunu Ramadan almadhi, wangapi katika sisi tuna madeni ya Ramadhani iliyopita 2024, bali wengine 2023, bali wengine 2022, bali wengine mpaka 2020 wanadaiwa na wameuchubua kana kwamba ni wajanja, kwa sababu hakuna anayejua anadaiwa. Yeye hana hofu mbele ya Allah anayemdai, hofu yake yeye ni kwa viumbe wenzake. Waislamu, sikiliza sasa. Waislamu wangapi wanaume ambao wamepata dharura ya kisheria ndani ya Ramadhan, wakasafiri au wakapata ugonjwa, wakawa wamepata ruhusa ya kula mchana wa Ramadhan. Ramadhan ikiisha, ngoma imetoka, hawalipi tena madeni ya Allah. Akina mama wangapi ambao ndani ya Ramadhan asilimia kubwa lazima waingie katika dharura zao. Ramadhani ikiisha, kwaheri kwa kuonana, bye bye, ngoma imetoka, hawalipi tena madeni ya Allah. Kuna Waislamu ni wadaiwa sugu, na cha kushangaza anayewadai ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah jalla fi ulah. Katika Suratul Baqara Allah akatoa ruhusa kwa wagonjwa na wasafiri kula mchana wa Ramadhan. Aya nambari 184, aya iliyo maarufu, Allah anasema faman kana minkum marida, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na yule miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa au msafiri, ruhusa kula mchana wa Ramadhani. Fa'iddatun min ayamin ukhar, lakini Ramadhani ikiisha atafute masiku ya kuja kulipa madeni ya Allah. Subhanallah, hakuna jambo baya kama mtu kuzembea kulipa madeni ya Allah jalla fi ulah. Na khutba hii naamini itawagusa wengi sana katika Waislamu wa zama hizi ambao wako bukheri kabisa, hawana wasiwasi, hawana hofu, hawastuki, wana madeni ya funga, aka wazembe wa kulipa madeni ya Allah. Subhanallah. Hebu sikiliza sasa uzito wa mtu kufa na deni la funga. Sikiliza sasa, nikupeleke katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1953, Al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1149 min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi na simulizi na riwaya ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anasema moja ya masiku tukiwa na Bwana Mtume Muhammad, masahaba wote tumemzunguka kulia na kushoto, tahamaki, mwanamke mmoja aliyejifunika anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad mbele ya wanaume, mbele ya watu wote, akaleta malalamiko yake, akaja kuuliza swali ambalo linamsumbua, linamuumiza kichwa, linatafuna kichwa chake. Swali gani? Amesema nini? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd.
Kwa mara nyingine tena ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, atufikishe Ramadhan salama salmin, atupambe kwa siha na afya, atusaidie tuweze kustafid ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kiibada na kitaa. Mwanamke huyu kaja kusema nini sasa? Kasema, ya Rasulallah, inna ummi matat wa alaiha saumu Ramadan afa asumu anha? Mtume wa Allah, mama yangu mzazi amefariki. Allah awarahamu sote tuliofiwa na mama zetu na baba zetu. Allah, nakuomba kwa utukufu wako, kwa rahma zako na baraka zako, wale ambao tumefiwa na wazazi wawili au mmoja wao, wasameh wazazi wetu, wafutie madhambi wazazi wetu, wakirimu wazazi wetu, wape daraja mbele yako wazazi wetu, na walaze pahala pema peponi ya Rabb. Na wale ambao wazazi wao wako hai wote wawili au mmoja wapo, Allah wahifadhie na watunzie wazazi wao. Mwanamama anaumiza kichwa, mama yake mzazi kaondoka na madeni ya Allah, deni la funga. Inna ummi matat, mama yangu amefariki, wa alaiha saumu Ramadan, ili hali anadaiwa funga za Ramadan. Afa asumu anha ya Rasulullah, nimlipie? Hajui maskini, anataka kujua. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi wa wasomi, mwanadamu mwenye IQ kubwa ulimwenguni, hakuna kama yeye mtume wetu Muhammad. Akamuuliza swali, akamwambia, araaiti law kana ala ummiki dainun akunti taqdinahu, naomba nikuulize, je, mama yako angelikuwa anadaiwa deni la pesa na marafiki zake, majirani zake, mashoga zake, laiti mama yako angelikuwa anadaiwa deni la pesa na mali na wanadamu, je, ungelihangaika kwenda kumlipia? Akasema naam, bila shaka nisingelala, ningekopa, ningeenda kulia kushoto kuhakikisha mzazi wangu asiteseke huko aliko, ningemlipia madeni yake. Bwana Mtume akamwambia, uqdu, basi natoa agizo kwenu nyote, lipeni madeni ya maiti zenu, madeni ya funga. Fallahu ahaqu bilwafa, Allah ndio ana haki zaidi kulipwa haki zake. Allahu akbar. Kama hili halitoshi, Alimamu al-Bukhari riwaya nyingine katika hadithi hiyo hiyo, hadithi nambari 1953, Alimamu Muslim hadithi nambari 1148, hadithi ya Abdullah ibn Abbas yule yule. Riwaya nyingine iliyokuja katika mfumo mwingine, jaat imra'atun ila rasulillah, mwanamke mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, faqalat ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu nadhrin, anadaiwa funga ya nadhiri. Aliwahi kuweka nadhiri, Allah akifanya hiki, Allah akimpa wepesi mwanangu, Allah akimfungulia mwanangu, nitafunga mimi siku kadhaa. Kama mnavyojua mama zetu, Allah awarahamu na awahifadhi walio hai. Lakini bahati mbaya mama amekufa hali ya kuwa hajatimiza Nadhiri yake ya funga, afa asumu anha, je, nimlipie nimfungie? Bwana Mtume akasema, araaiti lau kana ala ummiki dainun, wasemaje, waonaje mama yako angelikuwa anadaiwa deni la mali, deni la pesa na viumbe, faqadhaitihi kana yuaddi dhalika anha, kisha wewe ukajitahidi kwenda kumlipia hayo madeni, ingelikuwa umemalizana na mama yako, umemaliza tatizo la mama yako, nafsi yako ingefurahi, alhamdulillah, nimelipa madeni yote ya marehemu mama yangu. Yule mwanamke akasema, naam, bila shaka ya Rasulullah, ningejaliwa kulipa madeni ya mali ambayo anadaiwa mzazi wangu, basi nafsi yangu ingeburudika sana. Bwana Mtume akamwambia, fasumi an ummiki, basi funga haraka sana, mlipie mama yako funga ya nadhiri aliyoiweka, kwa sababu hili ni deni kama madeni mengine. Allahu akbar. Alimamu al-Bukhari katika riwaya nyingine anasema, siku nyingine tena kaja mwanaume sasa anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad, ana suali kama hili hili, anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mwanaume mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu shahrin, na anadaiwa funga mwezi mzima. Subhanallah, mwezi mzima hakuweza kulipa. Afa aqdihi anha, sheria inasemaje? Je, napaswa kumlipia? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akamuuliza swali kama lile lile alilomuuliza yule mwanamke, akamwambia araaita in kana ala ummiki dainun akunta qadihi, wasemaje wewe mwanaume, mama yako mzazi lau angelikuwa anadaiwa deni la pesa, deni la mali na watu na viumbe na wanadamu, je, ungemlipia? Akasema naam, ningemlipia bila shaka. Akamwambia fadainullahi ahaqu an yuqda, basi kwa taarifa yako deni la Allah, deni la funga linastahiki zaidi kulipwa. Na hapa niweke angalizo ndugu zangu, wagonjwa wako aina mbili katika Ramadhani. Nitoe angalizo na faida kwa sekunde chache kwa idhni ya Rahman. Mzazi wako ikiwa ameugua ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, nani stop, hakuwahi kupona, akafariki na maradhi yale, hana deni mbele ya Allah, funga hadaiwi tena, na nyinyi msihangaike kumlipia. Sasa nani anayedaiwa? Sasa anayedaiwa ni yule mzazi ambaye aliwahi kuugua au akapata dharura akashindwa kufunga. Ramadhani imekwisha, Allah akamrejeshia siha yake na afya yake, akapata fursa ya kulipa, akazembea, kisha akafariki. Huyo kaondoka na deni la Allah. Kwa nini? Kwa sababu alipata bahati ya kupona, akapata fursa, akazembea kulipa. Lakini yule aliyeugua mwanzo mwisho hajawahi kupata nafuu mpaka akafa, Ramadhani imeingia imetoka, anaumwa tu, maradhi yale ndio sababu ya kufariki kwake, hakuwahi kupona, hana deni mbele ya Allah. Hili lichukueni Waislamu. Niseme kwa kumalizia, ayuha almuslimun, enyi Waislam, ala falnaqdi duyun Allah, enyi Waislam, Tujitahidi basi kulipa madeni ya Allah, duyuna siyam, hasa madeni ya funga, kabla an yudrikana almaut, kabla ya umauti kutufikia. Tathmini inaonyesha fanya ya kwako mwenyewe, usitegemee watoto wako. Hujui ukija kuondoka kama wataumiza kichwa, kama yule mwanamke aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad au yule mwanaume aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, wote wanasema mama yangu mzazi amefariki, ana madeni ya Ramadhan, je, tumlipie? Watoto wa zamani, watoto wa sasa wamedata na wamejizima data. Usitegemee kama watakuja kukulipia madeni yako, asilimia kubwa isipokuwa wachache. Lipa madeni yako, usimtegemee mwanadamu. Na pengine inaweza kawa ni siri yako, hakuna anayejua katika watoto wako kama unadaiwa. Hilo litakuwa ni baya zaidi kwako. Ya man bidunyahu ishtaghal, aliyekuwa bize na dunia yake, wa gharrahu tulul amal, mwenye kudanganyika na matumaini marefu. Almautu yati baghtatan, umauti unakuja ghafla ghafla tu. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako. Tulipe basi madeni ya Allah jalla fi ula, hasa madeni ya funga, na tusitegemee kulipiwa na wengine. Na ikitokea mmoja wetu akaondoka duniani ili hali ana madeni ya Ramadhan, ni wajibu wa familia yake kumlipia. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1952, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1147. Bwana Mtume anasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki hali ya kuwa ameacha madeni ya funga, basi watu wake wamlipie. Na hapa sina budi ya kutoa faida kwa uchache sana. Vipi unaweza kumlipia hayo madeni? Mfano, mko watoto watano, mzazi anadaiwa funga ya siku 5. Mkiamua watano wote mkatia nia, kesho Jumatatu sote tufunge, tumlipie mzazi. Je, zitahesabiwa ni funga moja au zote tano? Jawabu ni funga zote tano. Subhanallah. Mko watoto 10, mzazi kaacha funga ya masiku 10, fungeni siku moja nyote, kuleni futari pamoja, kuleni daku pamoja. Kwa siku moja umemaliza madeni yote 10 ya mzazi wako. Allahu akbar. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Na kwa kumalizia khutba yangu, maulama wamekuwa na kauli mbili. Wako waliosema atakayefariki na madeni ya funga asilipiwe funga, bali badala ya funga tulishe maskini mmoja kila siku kwa kadri ya masiku anayodaiwa. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni ya maulama waliosema hapana, anayedaiwa deni la funga ndugu zake wamlipie funga kama funga. Na hii ndio kauli iliyo sahihi, kwa sababu hadithi nyingi zinasema hivyo. Mfano, hadithi niliyowasomea hivi punde inasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuh, atakayefariki ili hali ana deni la funga afungiwe na watu wake. Na Qur'ani imesema kwa kumalizia katika Suratul Baqara, wa an tasumu khairun lakum wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Na mkifunga ni kheri kwenu, lau mngelifahamu hilo. Chonde chonde, tunao daiwa madeni ya funga, tulipe madeni ya funga, tuache kujidanganya. Ukiuchuna ukauchubua haumkomoi mtu, unajikomoa mwenyewe, kwa sababu deni hilo sio la mtu, deni ni la aliyeumba watu Allah. Na ukifa na madeni yako, madeni yake, hali yako inaweza kuwa ngumu siku hiyo. Allah atusaidie tuweze kulipa madeni yake na madeni ya viumbe wake. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم يا رحمن يا من علم القرآن بلغنا رمضان واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.